Sasa mnasikia kuna watu wengine bado wanataka kutupangia ukabila. Yule mjamaa wa shares bado anataka kutuletea kisirani na fitina na uchochezi na mambo ya kisirani. Tunawaambia hawa jamaa, Kenya ya ukabila na chuki na fitina hatuna nafasi na nyinyi tena. Ama namna gani? Mimi nikiwauliza, mkisikia wale watu wanazungumza, wale jamaa, wale wa shares, wanaongea mambo ya barabara, wanaongea vile vijana watapata kazi, wanaongea mambo ya kilimo, wanaongea mambo ya masomo, wanaongea mambo ya matibabu, si wanaongea mambo ya watu binafsi na mambo ya chuki na mambo ya ukabila na mambo ya ubaguzi. Hawa watu wako na ajenda, mpango yao wako naye, wako na mpango yoyote, wako na ajenda yoyote, wako na sera yoyote? Ukisikia mambo yao wanasema Kasongo one term must go. Sasa mimi nataka niwaulize hawa jamaa, wenye kuamua uongozi Kenya hii sio nyinyi. Wenye kuamua uongozi Kenya hii ni hawa wananchi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, si nyinyi ndio mnaamua kura ya MCA? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya mbunge? Si mnaamua ya gavana na rais? Nyinyi ndio mnaamua. Nawauliza Kakamega, wakati mnaamua viongozi, unaamua mtu kwa sababu yeye ni ako na kazi ama yeye ni mtu ya fitina? Mnaamua viongozi kwa njia gani? Kwa kazi ama kwa sura? Kwa kazi ama kwa fitina? Kwa kazi ama kwa ukabila? Kwa kazi ama kwa uchochezi? Kwa kazi ama kugawanya wananchi? Si ni kwa kazi? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake? Mimi William Ruto niko hapa na mimi niko tayari. Hawa wananchi mlinipatia nafasi ya kuongoza Kenya, ni kweli ama si kweli? Niliwaambia ya kwamba nitanyorosha mambo ya uchumi. Leo uchumi dola ilikuwa 169, leo dola ni 130. Nimeteremsha mambo, mambo iko sawa. Mliniambia mambo ya elimu ya watoto wetu. Nimeajiri walimu 100,000 Kenya hii. Tumejenga madarasa 23,000. Hii Kenya, hapa kwenu mlikuwa na matatizo ya mambo ya sukari, ni kweli ama si kweli? Si miwa ilikuwa na shida kubwa? Si wakulima wanakuwa wanangojea miezi 6? Leo wakulima wanalipwa every 7 days. Wale wafanyikazi wa Mumias wanalipwa every month. Na wale watu wanalipa ushuru, Kenya inasonga mbele. Soko hii iko hapa, si barabara iko hapa, si stima iko, si shule iko, si affordable housing iko, si market iko. Wale jamaa wengine wakuje watuelezee mambo yao ni gani. Wawache fitina, wawache ukabila, wawache ubaguzi. Sisi kama Wakenya tunataka kusonga mbele. Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Kakamega mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term ya Kakamega. Mwisho. Mwisho. Si nyinyi mnasema nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa mimi nataka niwaambie wale majamaa, wacheni kujifanya bwana. Wacheni ufala. Wacheni kutubeba ujinga. Nyinyi sio ndio mtaamua. Hawa wananchi ndio wataamua. Kujeni na sera yenu, kujeni na mpango yenu, mtuambie ajenda yenu. Hawa wananchi wako na akili, wataamua. Wanajua nani ako na sera, nani ako na mpango, nani ako na ajenda. Ni kweli ama si kweli? Wale majamaa mkiwaona, wale jamaa ajenda hawana, mpango hawana, maono hawana, sera, mpango, sera, ajenda, hata akili. Sasa wale jamaa ni bure sana bwana. Sasa niwaambie, niwaulize watu wa Malaa, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametuambia mpango yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia sera yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia ajenda yao ni gani? Kwa hivyo wako na akili ama hawana akili? Ati mmesema hawana akili? Na kama hawako na akili, we are challenging them from Kakamega. If indeed you are intelligent, if indeed you have a plan, tell the people of Kenya.
Msifikiri ya kwamba mtatubeba ufala ati mseme Kasongo must go one term, ati mupigiwe kura. Nyinyi ni watu mtashangaa sana. Hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema. Hawa watu mkiwaona wanatosha mboga, wale wanatosha mboga, si tuwanyorosha asubuhi na mapema? Ama mnasemaje Kakamega? Wangapi wanasema tuwanyorosha asubuhi na mapema na mapema na mapema na mapema? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Kwa hivyo Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya Kakamega. Basi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko hapa na viongozi wenzangu. Niko hapa na ndugu yangu Bwana Fernandes. We. Sasa Fernandes atasimama. Niko na gavana wetu, Gavana Fernandes Barasa aka Italanyi.
Haya, haya, Malaa hoye! Wamama hai! Vijana fire! Hey, Mheshimiwa Rais, mimi nachukua fursa hii kukaribisha hapa Kakamega na eneo letu la Malaa. Kwanza kabisa nakushukuru kwa ziara yako ya maendeleo hapa. Ema, umelaunch mambo ya stima. Hivi sasa umekuja hapa kuzindua soko kubwa sana hapa Malaa. Na mimi nitashirikiana na wewe Mheshimiwa Rais kuhakikisha Kakamega inaenda mbele. Nakushukuru sana kwa kazi ambayo unafanya pale Bukhungu. Mimi najua mwaka ujao mambo ya African Cup of Nations lazima Bukhungu pia iandae michuano hiyo. Kakamega hoye! Pili, nashukuru sana kazi ambayo unafanya pale level 6. Nimekuwa pale juzi, contractor ameniambia kwamba by end of August mwaka huu itakuwa imekamilika. Mimi nitakualika tena Mheshimiwa Rais ili ukuje uzindue rasmi Kakamega level 6 hospital hapo. Na hapa Kakamega Mheshimiwa Rais, form ni broad based. Na mimi nataka kuhakikishia hapa sisi kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, kwenda kwa senator, kwenda kwa governor hadi president, tutachagua broad based. Kakamega hoye! Na mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM, sisi tumepatia mamlaka kinara wetu Daktari Oburu Oginga kwanza kuongea na chama cha UDA ili mwaka ujao tuweze kuona coalition government. Ndiposa unaona hapa Kakamega sisi hatuna malumbano, sisi tunashirikiana na wabunge.